Habari za wakati huu mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tupo kwenye eneo la matambiko ya mizimu barani Afrika, na hapa niko na mwenyekiti kutokea nchini Kenya. Huyu mwaka jana tulikuwa naye hapa kwenye uzinduzi maalum ambao ulifanyika wa eneo hili, lakini pia ukiwa umepita mwaka mmoja, pia kwenye maadhimisho ya mwaka huu tunaye hapa. Tulikuwa naye mwaka jana, pia tunaye mwaka huu. Tunataka tuzungumze naye tujue yeye binafsi anaona kuna tofauti gani kati ya mwaka jana na mwaka huu hapa, lakini pia ataendelea kutupa elimu zaidi kuhusiana na matambiko ya mizimu. Tuko naye hapa. Heshima yako kiongozi.
Asante sana. Kwanza niseme nashukuru na niseme karibuni sana wanahabari, na pia nafurahi kutupa fursa hii kama viongozi, kama wenyekiti, kuweza kuzungumza machache, kusimulia mambo fulani katika mzimu. Niseme habarini za leo. Majina anaitwa Ali Suleiman Ali ama Ali Ali. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa madaktari wa tiba za kiasili na utafiti nchini Kenya, chini ya shirika la waganga wa mitishamba Society. Kwanza ni furaha kubwa kuwa na wanahabari kwa ajili ya kutaka kujulisha jamii ni nini kinachoendelea na ni kipi ambacho kipo kwa ajili ya kujenga utamaduni wetu. Niseme nafurahi kwa ujio mara ya pili kuadhimisha mzimu wa bara Afrika. Mzimu ni eneo ama ni kitovu ama ni kituo cha dua ama maombi kwa sisi jamii, hasa ambao tunatumia watibabu kwa ajili ya wagonjwa wetu kuja kuomba dua zao ambao wako na changamoto ima za ukame, maradhi na pia uhitaji.
Wewe binafsi unaona kuna utofauti gani kati ya mwaka huu na mwaka uliopita? Utofauti ni upi ambao upo maeneo haya?
Kwanza mwaka jana na mwaka huu naona utofauti mkubwa sana. Kwa sababu gani? Mwaka jana watu walikuwa wachache, bimaana elimu ilikuwa bado haijawaingia, lakini baada ya uzinduzi tukaeneza elimu na wakashiba elimu, ndiposa mwaka huu idadi imeongezeka kwa asilimia kubwa sana, bimaana wameelewa ni nini kinaendelea. Na pia mandhari ya hapa na ya mwaka jana hivi sasa pia yameboresheka zaidi kwa ajili ya kujenga mzimu wetu uweze kukubalika na kuonekana kwamba si mahali tu pabaya bali mahali pazuri. Mwaka jana tulikuwa na vijumba vya mizimu ambao ndio vimeandaliwa kwa nyasi, lakini hivi sasa vimeandaliwa kwa zege kwa kuhifadhi, kwa sababu hili ni eneo takatifu. Na ikiwa ni eneo takatifu, imebidi liandaliwe kwa sababu watu watakaokuja hapa ni watu wakubwa na ni jamii ambao pia wanataka kujua, je, hapo panaendelezwa nini? Je, mahali ambapo panaitwa ni Mzimuni, hasa Mzimuni ni pahali pachafu ama namna gani? Kwa kweli taswira yake imeonyesha kwamba Mzimuni ni pahali pazuri, ni pahali ambapo panaridhisha na panavutia, pana mvuto mkubwa. Pia jamii ambao wameingia hapa wamefurahia, hapakuwa na uogofi kwamba wanaogopa sehemu hii ni sehemu ambayo inatishia, ni sehemu ambayo hii haitishii, bali ni sehemu ya mvutio kuja kuomba dua zao, kuomba mizimu, kuomba nguvu. Ndio.
Kwa nini unaona kuna umuhimu wa watu kuwa na desturi ya kutambika kwenye mizimu kila mwaka? Kwa nini wewe unaona hiyo jambo lina umuhimu?
Asante. Umuhimu, naona kuna umuhimu zaidi kwa kuwa tunasema Afrika sisi tuko na mila na tuko na makabila tofauti tofauti. Hata wenzetu Waingereza nao wako na mila zao. Sasa sisi kwa ajili ya kwamba tunataka kuboresha mila zetu na kukumbuka kuwaenzi kina babu zetu, kwa sababu jadi walikuwa wakitambika na kutoa maombi kwa ajili ya kupata ukombozi. Sisi tukaonelea kwa kuwa tulikuwa eneo hili ama jambo hili lilikuwa limeachika kwa sababu za dini ambazo zimeingia, Tukaona wacha tuwaenzi kwa kuandalia sehemu maalumu ya kuleta sisi jamii pamoja, hasa nchi ambazo ni za Afrika zije tuungane, tuweze kuomba pamoja na kuwa na mshikamano na kuwa na sehemu muhimu ya kutoa kafara. Kafara ni sadaka. Baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tunaambikiza ya pili, tuombe mizimu ambao ni roho zilizoacha mwili, kuomba kuwaenzi kwamba tuko pamoja nao, japo nyinyi mko juu, lakini sisi tunawakumbuka, ndiposa tunawapatia sadaka, kwa sababu hawezi kula kitu chingine isipokuwa tu tuwapatie sadaka. Ndio tunasema ni kafara kwa lugha nyingine ya tiba ama ya babu walipokuwa wakitumia. Ndio.
Sawa. Kwa mtu ambaye yeye bado kichwa chake kimekuwa ni kizito, yeye anahisi moja kwa moja hapana, ule ni ushirikina, mbona kuna vinyago vingi, kuna mafuvu ya watu, kuna masanamu ambayo pengine taswira mimi sielewi, anahisi moja kwa moja hapana, ule ni uchawi ule. Mtu kama huyo anamwambia nini?
Asante sana. Ni kweli lazima wengine waogopee kwa sababu wataona vinyago tofauti tofauti, watu wametundikwa, fuvu za vichwa. Kuogopea ni lazima kwa sababu wanatishia ama wanatishika, kwa sababu washasikia kwamba watu wanauawa ovyo ovyo na wakipelekwa kwenye mizimu ama kwenye maeneo ambayo hayajulikani. Malengo na madhumuni ya kuweka hizi sanamu ni kuwaonyesha kwamba baadhi ya watu hupelekwa kwenye mizimu kuombewa wale ambao wamefanya makosa. Wengine pia wametundikwa kwa ajili ya kwamba kuonyesha binadamu wakati wote ni lazima ateleze, na akiteleza wale ambao ni wabaya hupeleka sehemu kama hizi kwenda kuombea, na ili ukomboke, ili tumkomboe mtu kama huyu ambaye amepeleka sehemu ambayo sio. Sisi basi tukija hapa tunaomba kuonyesha kwamba tunalia na mizimu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tunalia na mizimu kwamba kuna wenzetu ambao wako misituni, wametundikwa, wamepelekwa kule, wamekuwa ni misekule. Tunaomba mizimu waachilie watu kama hawa waweze kukomboka. Hii ni ishara kwamba tukuonyesha, ukiona mtu kama huyu ni kwamba ni watu wanaodhulumika. Sasa sisi hatudhulumu watu kama hawa, kazi yetu ni kuwakomboa watu hawa ambao wanatundikwa, wanawekwa kwenye misitu, wanawekwa kwenye makaburi. Basi sisi tunawakomboa kwa kuwaomba mizimu wawaachilie wawe huru. Naam.
Fuvu linaloning'inizwa maana yake nini?
Fuvu ni ishara ya kwamba kuna watu ambao wanachinjwa kwa ajili wengine wakifanya ushirikina kweli nje. Sasa tukija hapa tunaomba, tunalia, tunapiga magoti, tunaweka dua kuomba hayo yaliyofanyika ni machafu. Kwa hivyo tunaomba msamaha kwa wale ambao wamefanya kitendo hicho. Sisi hatutaki vitendo hivyo viendelee, tunakemea vitendo hivyo visiendelee, kwa sababu hili ni eneo takatifu, na tukifanya hivyo basi ndio maana tunatoa sadaka kuomba tupate amani, kwa sababu hatupendi jambo hili liendelee. Ni ishara kuonyesha kwamba ni kitendo kibaya. Ndio maana ukiona hivi basi usifurahie kwamba ni kitendo kizuri. Basi hawa waliofanya hivi hawakufanya vyema, lakini hapa tunaomba toba ili tuweze kuachiliwa na kusamehewa yale yaliyotendeka, japokuwa sio sisi. Naam.
Sawa. Neno moja kwa watu waliohudhuria katika maadhimisho haya ya mzimu wa barani Afrika, lakini pia neno lako kwa watu ambao pengine walishindwa kufika kwa sababu wakihisi hapa sehemu pengine inaweza kuwa na ushirikina, na neno gani kwao?
Mimi neno ambao naweza kuwashauri wale ambao hakujaliwa kufika, ima kwa kuongopea sehemu hili ni ya kufanyia ushirikina, la, mimi ni kuwashauri kwamba turudi Afrika, kwa sababu Afrika ndio nyumbani. Utamaduni wetu ni lazima tuwe nao, kwa sababu kila mmoja ana utamaduni na kila mmoja ana mila. Sisi tunasema jamii turudi pamoja, tushirikiane, tujenge utamaduni wetu, kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, na tukirudi nyumbani basi tutakuwa pamoja na tutafanya ushirikina, bali wetu ni kwamba tunatoa dua na kuwa pamoja, kwa sababu sehemu hii ikiandaliwa, si kwamba iliandaliwa kwa niaba ya kushirikisha mtu ama kwa niaba ya kumfanya mtu awe vibaya, bali tuliandaa sehemu hii kwanza kujenga jamii, tuilete pamoja, tuombe pamoja, tucheke pamoja, tuombe msamaha yale ambayo yote yametendeka huko nyuma, yale yote ambayo tumeyasahau, na pia kuwakumbusha vizazi vipi ambavyo vinazaliwa hawakuona kina babu. Sasa kupitia maeneo haya, kupitia kituo hiki, Kupitia eneo ambalo tumelikagua na tumelitenga kama mzimu, ni kuwakumbusha kwamba kina babu walikuwa wakifanya hivi, wakifanya hivi, ili wakuwe na msimamo kwamba oho, haya yanatendeka machafu ama uharibifu, njaa hizi, maradhi tofauti tofauti yasiokuwa na mwelekeo, kumbe sisi tumeacha mila. Basi na waombeni na kuwashauri turudi na mila, tuishike kwa nguvu, na hapo tukishika kwa nguvu, basi kila kitu hakitatuacha na sitakuwa Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki, na wazee wetu kina mababu ambao walitangulia watakuwa pamoja nasi, na tuendelee kutoa hizi sadaka kwa ajili ya kutaka uhuru.